Ndio, moja ya jina zuri ambalo unaweza ukalitamka kwa wakati kama huu ni kulitamka jina la Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu asante kwa yale yote ambayo umeweza kutujalia. Ni mimi Florence Renatus. Leo niko na ndugu zangu wote. Leo nimewakamata wote nikasema mtu kae chini hapa tuyazungumze yale ya kimichezo. Watazamaji wa Data Sports wanatamani siku moja kuwasikia mkiwa kwa pamoja nini ambacho mnaweza mkakileta mbele yao. Basi karibu ndani ya Data Sports, lakini kubwa zaidi lazima nikukumbushe bwana kuhusiana na router safi kutoka Yasi. Zipo za 5G lakini pia zipo Pocket MiFi ambazo nimekuwa nikikupa taarifa zake na watu wanazigombania kweli kweli. Ziko hapa Data Sports kwa takriban shilingi 50,000 tu pekee. Utajipatia router hizi safi. Ni Pocket MiFi bwana. Hizi nishakwambia bwana, hii unaweza ukaitia hata mfukoni hivi ukawa unaogelea hata kwenye daladala umening'inia kenyewe kipo mfukoni. Unaweza ukakinunua kikiwa hakina bando, maana yake ni 50,000, lakini kama utakihitaji kikiwa na bando kwa pamoja itakuwa ni 120,000 kwa maana 70,000 ya bando. Lakini kama utakuwa unakihitaji chenyewe tu alafu baadaye wewe utaenda kumaliza mambo yako mwenyewe, hamna shida, sisi pia tutakuuzia. Karibu Data Sports ujipatie Pocket MiFi hizo. Lakini kama unahitaji router za 5G nazo pia tunazo hapa. Ni wewe tu unachagua ya size gani ndugu yangu. Mko vizuri?
Ya, tuko safi.
Mko safi?
Tuko vizuri, tunamshukuru
Ya, tuko fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mwenyezi Mungu kama ulivyoanza vizuri.
Mm.
Moja ya jambo zuri natamani sana leo niwaulize.
Ya.
Nilikuwa nataka niwaulize off air, lakini nimeona ni kitu kizuri niwaulize.
Mm.
Mjitahidi mtafute tofauti ya kuota na uhalisia. Nani anaamini kwamba hapa uoti? Kwa sababu hata kuota unakuwa hivi hivi.
Hapana, huu ni uhalisia.
Huu ni uhalisia. Kuota kukoje?
Ndoto tabaki kuwa ndoto. Ndoto kuota si ndo kama vile unaota unafanya, lakini sio kwenye uhalisia wake. Sasa hapa huwezi kusema unaota na wakati tunatenda.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, yako mengi sana ambayo tunakwenda kuyajadili hapa. Kubwa zaidi tunaanza na kitu ambacho alikifanya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said.
Ya.
Ni moja ya jambo ambalo huenda linaonekana kama jambo la kawaida sana, lakini kwa watu waliosoma public relation wanamuelewa Hersi anafanya nini pale.
Mm.
Sio, naelewa vizuri eh?
Yes, ya.
Na alichokifanya Hersi amenikumbusha ile Simba iliyokuwa chini ya dada yetu Barbara Gonzalez.
Barbara Gonzalez.
Ndio kama
Moja ya vitu alivyokuwa anavifanya sana Barbara ni kuhakikisha anaitangaza sana nembo ya Simba popote pale ambako ataenda. Baadaye kuna matukio ambayo tutakuja tuelezane vizuri, lakini jana Hersi anapita kule alikowahi kupita Barbara, lakini Hersi amefanya zaidi ambacho alikifanya Barbara.
Yes. Mm.
Labda kwa sababu Barbara kupata muda mwingi sana kufanya haya.
Ya.
Kuna tukio moja Barbara aliwahi kulifanya kipindi yuko Ahmad Ahmad, rais wa CAF, kabla ya kuja kwa Patrice Motsepe.
Mm.
Ahmad Ahmad kutokea Madagascar ndio ambaye alikuwa rais wa CAF.
Ya.
Barbara aliwahi kumpelekea jezi ya Simba, akazungumza mengi kuhusiana na Simba. Lakini pia kipindi tupo kwenye corona, kipindi kile ugonjwa wa corona, Barbara aliwahi kukutana na Gianni Infantino na alimzungumzia mengi kuhusu klabu ya Simba, kwa maana kuibrand zaidi Simba, jambo ambalo kwa sasa hivi, let us be honest, alifanyiki kabisa kwenye klabu ya Simba.
Ya. Mm.
Imekuwa ni Simba ambayo inabebwa sana na Ahmed Ally ambaye amekuwa akitembea kila sehemu kuitangaza klabu ya Simba. Kwa sasa naona Hersi anakuja kwa kasi sana. Hersi anakuja kwa kasi sana na nadhani utatuelezea vizuri Alois Sagara.
Ya.
Nadhani ni moja ya mafanikio mengine ambayo yanatengenezwa na Hersi ila watu hawayaoni.
Ya, ni kweli. Unajua, kwa jicho la kawaida inaweza ikawa ngumu sana kuelewa ni kipi ambacho anakifanya Engineer Hersi. Hersi tangu aingie madarakani nadhani ni mtu ambaye amekuwa akitoka sana kwenda kuitangaza Yanga yake, kuitangaza nchi kama Tanzania, lakini pia kujitangaza yeye kama yeye, na ndio maana tumeshuhudia kwa ndani ya muda mfupi ameweza kupata nyadhifa kubwa ambazo pengine viongozi ambao walishawahi kuwepo kwenye mpira wetu hapa nchini Tanzania hawakubahatika kuzihudumu. Unapomzungumzia Engineer Hersi hivi sasa, ukitoa nafasi yake kwa rais wa klabu ya Yanga, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kwa maana ya ACA, lakini pia alipata teuzi FIFA kuwa mjumbe wa mashindano ya wanaume duniani FIFA. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi unatazamia ameweza kuhudumu kwenye nafasi nyeti zaidi za kimpira Afrika pamoja na FIFA pia kama mjumbe.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Sasa kwa kitu ambacho alikifanya, nadhani video Mr. Paco anawekea inapita hapo, yuko na Roberto Firmino. Roberto Firmino unamzungumzia mchezaji ambaye ukimtamka kwa mashabiki wa Liverpool Ni mchezaji mkubwa sana, na sio Liverpool tu, hata timu ya taifa ya Brazil.
Dunia.
Unakumbuka mwaka 2019 walishinda Copa America wakiwa na timu ya taifa ya Brazil.
Ya Brazil.
Unamzungumzia mtu ambaye ameshinda UEFA Champions League, ameshinda EPL, ameshinda mataji mengi sana akiwa na Liverpool.
Na FIFA Club World Cup usisahau.
Yes, hayo yote yes, kashinda akiwa na Liverpool, lakini pia alichukua Premier League boot.
Na Liverpool, yeah.
Kama unakumbuka msimu wa mwaka 2017 18 walikuwa watatu pale.
Yeah.
Wote kutoka Liverpool, Mohamed Salah, Sadio Mane pamoja na yeye Robert Firmino.
Sawa.
Mimi nilikuwa namuita Bobby. Kwa hiyo unatazamia ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Leo hii Engineer Hersi, kama kwa watazamaji wanaotazama kwenye video hapo, Engineer Hersi anamuonesha jezi ya Yanga, anamuonyesha ile logo, anampa maelezo fulani ambayo Firmino pia anamsikiliza kwa makini sana. Who knows, kesho Firmino anaweza akaamua kuja Afrika kutafuta klabu ya kupartnership nayo kwa ajili ya kufanya mambo ya kisoka hasa kwenye maendeleo ya vijana, kwa sababu unatazamia leo hii David Beckham anamiliki klabu nchini Marekani.
Yeah.
Huwezi jua Bobby Firmino naye pia anaweza akafungua klabu yake akatafuta watu wa kupatana nao kutoka Afrika. Step ya kwanza ataingia ndani ya Yanga. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye aishawahi kucontact naye, kuwasiliana naye na kupiga naye story live, ambaye ni Engineer Hersi. Kwa hiyo hato sita kwenda Young Africans kufanya nao partnership.
Umemsikiliza vizuri?
Nimemsikiliza vizuri, nataka niongezee kitu kimoja. Ulianza vizuri kumzungumzia dada yetu Barbara ambaye alikuwa ni CEO wa ndio, ambaye amedumu kwa muda mfupi sana ndani ya klabu ya Simba.
Barbara Gonzalez, yeah, very sure.
Wakati anaanza safari yake ya kuitangaza Simba kimataifa, alikuwa anapambana sana kuhakikisha anatangaza nembo ya klabu ya Simba, lakini kwa sasa kama imeisha kabisa, ambayo tunamwangalia Zubeda Sekula ambaye yupo kwa sasa kama CEO, hatuoni akifanya hiyo kazi zaidi ya Ahmed Ally, na Ahmed Ally naye kampeni yake kubwa anaifanyia humu Tanzania. Lakini wakati tunamzungumzia Barbara chini ya kivuli cha tajiri ambaye ni Mohamed Dewji, aliweza kufika mpaka tuliona alimkabidhi jezi ya Simba Gerard Pique, mchezaji wa Barcelona wa zamani, alikabidhiwa jezi ile na ikawa anaendelea kama maelezo alikuwa anafanya Engineer Hersi kwa Firmino juu jana, hicho hicho alikifanya CEO, lakini hapa alikuwa katika mgongo wa tajiri ambaye ni Mo Dewji. Bado aliweza kufika mpaka Juventus, wakisema kwamba Mo alikuwa na connection nzuri na Juventus. Kwa hiyo ile connection yake nzuri chini ya uongozi wa Barbara kama CEO waliweza kuwa wanafanya hatua hiyo. Engineer anachoendelea kufanya, anaendelea kuitangaza nembo ya Young African kimataifa.
Yeah, sure.
Anapotangaza Yanga direct anaitangaza na nini? Na Tanzania. Ina maana ukisikia Engineer Hersi hata wakati anajitambulisha kwenye kongamano la juzi kule Dohara, wakati anasimama unasikia ni rais wa klabu ya Yanga, lakini ni rais, ni mwenyekiti wa umoja wa nini AC.
Yeah, sure.
Anatajwa lakini kutokea wapi?
ACA.
Yes, kutokea Tanzania.
Yeah.
Sifa ya kwanza anatoa Tanzania anakotokea na timu anaofanyaje. Kwa hiyo inaendelea kuisaidia. Leo Firmino ameifahamu Yanga Africa na mwingine na maana Firmino akitoa taarifa kampelekea mtu mwingine kuhusu Yanga, anaendelea kuisambaza Yanga, ina maana inaendelea kujulikana kimataifa kwa hata mtu mwingine akija kupitia jina la Firmino, kwa sababu ni mkubwa.
Young Africans.
Sio watu Engineer Hersi amekutana na watu wengine wakubwa kwenye harakati zake, amekutana na rais, eda rais wa CAF, walizungumza nini, anamfahamu Yanga vizuri kupitia yeye rais wa CAF naye akawa balozi mzuri wa kuitangaza klabu ya Yanga kimataifa, kutokana kwamba rais aliyopo Yanga kuna kazi anaifanya na yeye kimataifa anaisaidia kufanya kazi kubwa.
Kuna kitu nimekinoti kwa waliosoma public relation, nimeanza mwanzoni nikamwambia kuna kitu huwa kinaitwa branding. Social media zipo.
Yeah.
Social media ndio zinatupeleka duniani, zinapeleka taasisi zetu duniani, lakini kuna kitu kinaitwa branding kwa maana ya kuifikia jamii uliyoilenga ukiwa tunasema ile wanasema yani unaonekana sasa umefikia jamii uso kwa uso. Kuna Kiingereza kidogo ambacho kimenitoka hapa, ni chepesi sana, unaweza ukakitumia kwamba sasa umeamua kuifesi jamii uso kwa uso. So mara ya kwanza Rais Hersi kwenda pale, alishawahi kukutana na mwenyekiti wa klabu ya Flamengo iliyoko pale nchini Brazil, right?
Yes, yeah. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Moja ya klabu kubwa ilikuwepo kwenye michuano ya Club World Cup iliyofanyika nchini Marekani, right?
World Cup
Kinachofanyika pale ni issue ya branding. Unaweza ndio Yanga leo akafanya tukio labda likaenda viral, dunia wakaona labda kama paredi yao walivyofanya hivyo, lakini watu wanahitaji kujua, they want to know more about Young Africans.
ndio.
Hii ni timu gani, inafanya vitu gani, makao yake yako wapi? Ndio kama hicho sasa alichokifanya Rais Hersi. Hata taasisi kubwa huwa zinafanya hivyo kwamba inaweza zikatengeneza bidhaa, yes, zikawalipa watu wakasambaza bidhaa zao, lakini kuna muda wanaamua kuifesi ile jamii walioitarget.
Yes.
Kwa hiyo kwamba
Moja kwa moja.
Moja kwa moja ndio.
tunakutana sasa tunawaelezea more concern about our company or institution, organization, whatever, right? Au product yetu ambayo tumeiweka.
Yeah.
Sasa ndicho ambacho anakifanya hata rais wa Young Africans kama umemtazama vizuri, kwamba licha ya kwamba tuna social media ambazo zinaweza zika Zikatupeleka viral sisi Young Africans, tukafanya matukio ambayo yakawa unique labda nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Lakini tunarudi ya kwamba kuna watu tumewatarget. Afrika sasa hivi inaijua Young Africans. Vipi kuhusu nje ya bara la Afrika?
Ndio.
Mfano ameitarget Brazil. Leo ni mara ya pili tunamuona yuko Brazil, anaonyesha jezi ya Young Africans. Manake haishi tu kuionyesha jezi ya Young Africans, lakini pia anatoa descriptions au tuseme hivyo descriptions au information kuhusiana na Young Africans.
Ndio. Elimu zaidi. Ndio.
Kwa hiyo leo Roberto Firmino akili yake inajua kuna klabu inaitwa Yanga. Alishapewa maelezo mengi kuhusiana na Yanga.
Ndio.
Leo na kesho kuna taasisi ziko nchini Brazil, si unaelewa vizuri? Pengine wamemuona yuko na Roberto Firmino, wanatamani kujua hii timu ambayo huyu amekutana nayo hii leo, au Roberto Firmino anaweza akaitolea maelezo vizuri kwamba ni timu iko sehemu fulani, iko sehemu fulani.
Ndio.
Tayari unaanza kupata sponsorship kutoka nje ya bara la Afrika.
Yeah.
La Afrika, ndio.
Ndicho ambacho tunakizungumzia kwamba hata kama unafanya promotion na vitu vingine, sponsorship kwenye social media, lakini lazima ifike sehemu pia uiendee ile jamii uliyoitarget, kwa maana ya uifikie sasa, ukutane nayo, uielezee vizuri.
Ndio.
Ndio.
Unamalizia? Okay.
Sasa nilichokuwa nimelenga kukizungumza hapa kigumu zaidi, Alois na bwana mdogo hapa Hassan Sadam. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye ardhi yetu ya Tanzania ni hatupendi kujifunza kwa wengine.
Yeah.
Yes, unaelewa vizuri. Inawezekana hasa mwakaamua kujifunza kwa Yanga, lakini Simba kumkumbusha Simba kwamba unapaswa kufanya hichi kitu, wewe ni timu kubwa, inawezekana wakakuona kama mtu ambaye ni mbaya sana.
Ndio.
Lakini leo tunazungumza hivi, Simba sikumbuki mara ya mwisho kiongozi mkubwa wa Simba kutoka nje ya bara la Afrika kwenda kutafuta audience nje ya bara la Afrika au nje ya Tanzania tu. Leo tunavyozungumza, Young Africans wana matawi nje ya ardhi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Si
Ndio.
Na wamesajiliwa kabisa.
unakumbuka, unaelewa vizuri? Na wamesajiliwa.
Yeah.
Mara ya mwisho walikuwa nchini Malawi, walipoenda kucheza dhidi ya Silver Strikers, si ndio?
Ndio, alisajili tawi.
Kuna tawi walilifungua kule kama nakumbuka vizuri.
Yeah.
Sasa tunarudi kwamba target yenu wapo Tanzania ndio, lakini leo hii mimi ni shabiki wa Arsenal. Arsenal ipo Tanzania bro.
Ndio.
Arsenal ipo Uingereza. So naelewa vizuri.
Ndio.
Inawezekana Arsenal haijai kufika Tanzania, lakini hicho ndicho ambacho hata wao walianza kidogo kidogo, hatimaye wakaifikia dunia nzima kwa ujumla.
Ndio.
Sawa, tunatamani kuona timu zetu sio kwamba zinaishia tu Tanzania au Afrika, no.
Yeah.
Dunia inakuwa inatambua kuna klabu moja ipo Tanzania inaitwa Young Africans.
Ndio.
Followers wa Roberto Firmino ni wangapi? Leo hadi ana kanisa, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Wachezaji teammates wa Roberto Firmino Al Sadd ya kule nchini Qatar, si ndio?
Qatar, yeah.
Ni wangapi? Leo anamuona Roberto Firmino amekutana na timu inaitwa Young Africans. Pengine wanaweza wakahitaji kupata description kuhusu klabu inaitwa Young Africans.
Ndio.
Tayari timu inaanza kukua hivyo. Sasa hii transformation hii ambayo tunamuona Hersi anafanya, sidhani kama watu wanaziona kama ni transformation.
Ndio.
Kuna watu wanaweza kuwa wanaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kwa mtu ambaye amesoma vizuri, anajua public relation, masuala ya taasisi,
Yeah.
Ndio.
anaelewa vizuri nini ambacho Hersi anakifanya.
Na ukitazamia kuna kitu ambacho nimefanya utafiti kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Engineer Hersi. Hapo jana alipokutana na Bobby, kwa maana ya Robert Firmino, alikutana pia na Akram Afif.
Roberto Firmino, yeah. Okay.
Akram Afif, ndio.
Akram Afif mwaka 2022 alikutana pia na Engineer Hersi Said, akamkabidhi jezi ya Yanga. Hapo ni mwaka 2022. Lakini jana pia walipokutana alimkabidhi tena jezi ya Yanga.
Sawa.
Unadhani ni kwa nini amemkabidhi jezi ya Yanga kwa nyakati mbili tofauti? Kwamba pengine ile jezi alompatia labda naye alienda kumpatia mtu mwingine, sasa na kupatia nyingine tena, au hata kama akiwa nazo mbili basi anaweza akapata option ya kumgawia mtu mwingine jezi ya Yanga, kwamba kila tunapokutana mimi nakupatia jezi, sasa no matter utaivaa wewe au utapatia mtu mwingine, ila mimi nitabaki kufanyaje, kukupatia jezi.
Jezi ya ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa tukitaja watu ambao Engineer Hersi ameshakutana nao, ambao wamekuja Tanzania na hata ambao yeye amesafiri kwenda mataifa ya watu na kukutana nao na kukaa nao na kuzungumza, ni watu wengi sana. Wapo viongozi, wapo wacheza soka wa zamani na wapo wengine ambao bado wanatumikia mpira mpaka hivi sasa.
Very true, very true.
Unamzungumzia Ronaldo de Lima, amekutana naye 2023. Unamzungumzia Kun Aguero, Cambiaso, wote kakutana nao Argentina mwaka 2022. Unamzungumzia huyu Gianni Infantino, rais wa FIFA, kabla Hajaanza kufunga safari za kuja Afrika. Sijui nakumbuka vizuri, engineer tayari alishafanyaje? Alishakutana naye.
Nashakutana naye, ndio.
Amekutana na Patrice Motsepe kabla hajaanza kufunga safari zake kuja nchini Tanzania, yeye alishakutana naye huko.
Sawa. Sawa.
Engineer Hersi kafunga safari kwenda kuishuhudia michuano ya FIFA Club World Cup. Je, ni viongozi wangapi wa vilabu Tanzania wamejaribu kufunga safari kwenda nje kujifunza? Engineer Hersi tunavyoona jinsi anavyopanda ngazi kwa maana ya kwenye uongozi haiji bahati mbaya, ni kwa sababu tayari yeye mwenyewe anajiexpose, anajitoa. Unajua Florence, hata kama ungekuwa ni wewe, tunajua ni mchambuzi mzuri, tunajua ni mtangazaji mzuri wa vipindi vya michezo, lakini usingekuwa na platform au usinge show off kile kitu ulichokuwa nacho, ni ngumu sana mtu kugezi kwamba huyu anaweza kwa kukutazama.
Huyu anaweza.
No, hapana.
Yeah, of course.
Anapaswa kuona vitu ambavyo tayari wewe mwenyewe ushafanya jitihada kufanyaje ya kuvionyesha. Mtu anapokuona anakujaji, okay fine, huyu mtu ni mtu sahihi na anatufaa, tunamweka kwenye timu yetu. Sasa Engineer Hersi kitu anachokifanya yeye, hata nyadhifa hizo teuzi anazozipata haziji kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Gianni Infantino anamjua, alishakutana naye pengine zaidi ya mara moja, wanakaa wanapiga story.
Very true.
Alikuja hapa Tanzania mmoja wa wamiliki wa Manchester United Sir Jim Ratcliffe, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka huu. Engineer Hersi hakutaka kutulia Avic Town, hakutaka kutulia Jangwani kwenye ofisi za Yanga, alitoka kwenda kuzungumza na Sir Jim Ratcliffe. Je, ni vitu gani ambavyo waliweza kuzungumza na kubadilishana mawazo? Ni vitu positive, pengine unavyoona Yanga inapiga step kutoka huko ilikotoka na mpaka hivi sasa ilipofika, ni pengine ni michango ya mawazo ya watu mbalimbali. Yeye anakuja anaunganisha na uwezo wake, anafanyaje? Anatekeleza. Tunasema kiongozi ni mtu mwenye maono. Tumemzungumzia Barbara Gonzalez, sio kwamba engineer ndio mtu wa kwanza kufanya hivyo. No, alifanya Barbara Gonzalez akiwa CEO wa Simba, japo hakudumu kwa muda mrefu, akawa ame step down, amekuja watu wengine, lakini kwa muda mfupi ambao alikaa ndani ya Simba tayari kuna ile njia ambayo alikuwa ashakuitengeneza, ile mianya ya kuitangaza Simba duniani kote,
Na hiyo mianya sani tunaweza tukakubaliana ya kwamba ni kama tayari imefungwa, na kinachoumiza zaidi ni kwamba hauioni hiyo process ambayo Young Africans, I mean Simba Sports Club wanaifanya, na ni jambo ambalo linachukuliwa kawaida sana.
Ndio.
Unajua mpaka tumeamua kutenga muda kuzungumza kama hivi, tumeamua sasa tuzungumze kisomi kwa maana ya uelewa kuhusiana na ambacho anakifanya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said.
Ndio. Ndio.
Toka kuondoka kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez, ambaye unaweza kusema ni moja ya viongozi ambao walikuwa na mapenzi makubwa sana na timu wanaoifanyia kazi, waliziba mianya mingi sana ambayo ilikuwa inawapa ulaji baadhi ya watu waliokamua kuondoka kwenye klabu ya Simba.
Babra. Ndio. Ndio. Na mpira. Ndio. Ulaji na ya Simba.
Sio, naelewa vizuri?
Ndio.
Ni kitu ambacho kwa Simba kwa sasa hakifanyiki tena.
Ndio.
Yani ndio maana nikauliza swali jepesi, mnikumbushe kiongozi mkubwa ambaye yeye mnamkumbuka katika miaka hivi karibuni Simba Sports Club waliwahi kukutana naye, I mean kiongozi mkubwa wa Simba kukutana naye na kumpa jezi, au kiongozi mkubwa wa Simba ambaye alitoka nje labda akaenda kuitangaza Simba yake tofauti na ile Simba ikiwa inaenda kucheza michezo ya kimataifa, ni wapi labda?
ya kimataifa. Na hata wakienda michezo ya kimataifa wanaenda balozini kuwakabidhi jezi watu wa balozi kwenye nchi husika, kitu ambacho hakijengi zaidi.
Na sasa tuseme kwa msimu huu ndo tumeanza kuona safari zimeanza kwa viongozi wa Simba baadhi kwanza kutembea na timu. Mkiangalia msimu uliopita ilikuwa ni nadra sana kumuona wakati Salim Try Again ndo kiongozi wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, alikuwa nadra sana kumuona kwenye mechi za kimataifa hasa zinazochezwa nini nje.
Sawa.
Lakini msimu huu tumeanza kumuona mzee wetu Magoli ameanza kuwa amefika mechi dhidi ya ilikuwa na Gaborone United, tulimuona mpaka mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu naye alikuwepo.
Murtaza Mangungu.
Kwa hiyo kuna namna kama viongozi wa Simba ndo wanaanza kushtuka, lakini wanashtuka tayari muda umefanyaje, muda umeenda. Lakini unaweza kusema kwamba ni muda umeenda tayari, lakini ni swala la Simba wao kurudi kwenye ule mshikamano. Watarudije kwenye mshikamano wao wakati tayari tu mtu ametoa swala la kuwaelimisha juzi kati hapa, kama ulikuwepo la Engineer Hersi alitoa swala la elimu, wakatokea watu wakaanza kumjibu ikionekana kwamba kuna namna amewakosea, wakati kuna kitu kipi alikuwa anafanyaje, anajaribu kukionesha.
Sawa. Sawa.
Ndio kwa sasa Simba ili muende kwenye transformation unaizungumza. Tumezutolea mfano mzuri wakati wa Barbara. Wakati wa Barbara uongozi ulikuwa imara. Naamini katika kipindi cha uongozi huo, uongozi wa Simba ulikuwa imara. Ulikuwa unaweza ukasikia makundi au ulikuwa unasikia labda hao wanamsupport wao wanamsupport, lakini walikuwa kitu kimoja. Ile dhana ya nguvu moja ndio ilikuwa inaonekana. Hapo ndio ungeanza kuona ndio juhudi za Barbara tulikuwa tunaziona, kwa sababu ameshikana vizuri na Wanaelewana vizuri, mwenyekiti anaelewana naye, idara ya mawasiliano, idara ya habari hapa inaongozwa na Ahmed Ali, ilikuwa ni wanakaa sahani moja tu.
Sawa.
Kwa ina maana wote wamekaa pamoja, ndio ulikuwa unaanza kumuona Babla anaanza kutoka, anaanza kuitangaza nembo ya Simba, ndio unaiona Simba inafanya makubwa. Baadaye akatoka akaja Kajuna ambaye alikaa kwa muda mfupi.
Sawa.
Tumemwona saizi Zubeda Sekula ambaye yupo kwa sasa. Yupo, tulifika juzi kuna watu, mtu anauliza yeye ameteuliwa, ameongezewa lini mkataba, wakati wanachama wengine hawana taarifa. Kuna watu tu walikuja kupewa tu taarifa kwamba tayari ameongezewa mkataba. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana wao kwenda kwenye haya mabadiliko ambayo naona Engineer Hersi hizi anazoanza kupiga, ni kwa sababu bado uongozi haujakubali kwamba sisi ndani ya uongozi tuna tatizo, tubadilishe hili tatizo, ndipo Simba wanaweza kurudi kwenye hizi safari ambazo Engineer Hersi ameanza kuzionyesha. Ni mfano anawaonesha. Umesahau kuzungumzia la Ashraf Hakimi, mchezaji wa Morocco, lakini Paris Saint-Germain
Yeah, na yenyewe tumelisahau hilo.
Yeah.
Nzuri sana.
amefanya nini Arusha, ule muunganiko aliotengeneza wa Arusha, si ndio? Ina maana unaendelea kuwepo, ni ongezeko lingine ambalo Yanga wanazidi kufaidika kupitia Engineer Hersi. Kwa ili Simba lirudi hichi ambacho tunakiona kwa Engineer Hersi, ili kirudi waendelee, mfano kama kwa Babla alichokuwa anakifanya msimu uliopita 2022 kurudi nyuma, ili kirudi mpaka wao wakubali kwamba sisi bana kwenye uongozi kuna moja mbili turekebishe. Uongozi ukishakaa sawa, ukaona ile dhana ya nguvu moja ikarudi kwa viongozi, sio kwa mashabiki, kwa viongozi. Naamini na Simba anachokifanya Engineer Hersi, na kwa Simba tunaweza tukakiona tena zaidi ya.
Sawa.
Ni kitu cha kumchallenge Hassan. Amesema kwamba siku za hivi karibuni ameona viongozi wanaanza kusafiri na timu.
Ndio.
Engineer anasafiri na timu na bado anafunga safari zake binafsi kwenda kwa ajili ya kazi maalum, ndo kama hiyo
Ndio.
Okay.
tunaiona anafanya ya kufanya nini, ya kuitangaza klabu na taasisi ya Yanga.
Ndio.
Sasa Crescentius Magori amesafiri na timu labda kwenda Botswana, sima aenda kucheza na Gaborone. Yeye akifika kule ni kwa sababu tu timu aenda kucheza pale, aenda mazoezini, anakaa na timu hotelini, anaenda kutazama mechi, anarudi.
Ndio.
Je, ni kipi cha ziada ambacho umekifanya kuitangaza taasisi yako, taasisi ya Simba? Engineer Hersi tunachokitarajia kukiona ndani ya Simba pia ni kwamba tunaona kabisa, let's say engineer nani Crescentius Magori anafunga safari, ninaenda Ureno, ninakwenda kufanya 1 2 3 kwa ajili ya klabu ya Simba, kwa ajili ya taasisi ya Simba.
Ndio.
Tunatamani kuona safari kama hizo ambazo zitaenda kuiportray Simba duniani na kimataifa zaidi, kama wanavyofanya upande wa pili. Engineer ataenda kutazama mechi ya Yanga na Namungo, ataenda kutazama mechi ya Yanga na JS Kabylie, na pia atafunga safari kwenda Hispania.
Hizo zinakuwa binafsi, yani hizo ni za kwake.
Yes, ya binafsi kabisa, haihusiani na trip ya timu wala nini.
Sasa kinachoshindikana ndani ya Simba pengine ni mfumo wa uendeshaji wao wa timu, kwamba ni timu ambayo inaongozwa na viongozi wawili. Sio, unaelewa vizuri?
Tofauti. Ndio.
Tushazungumza sana kwamba kuna mafahali wawili pale, hamna mtu
Tushazungumza sana.
Yeah.
mmoja mwenye sauti. Kuna huyu anatoka kwa bodi ya wakurugenzi kwa maana ya Magoli, alafu kuna huyu mmoja ambaye yeye anatoka kwa upande wa wanachama.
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 Kila mtu ana watu wake. Yaani hamna mtu ambaye, hakuna sehemu ambako Simba inawakutanisha hawa watu wawili.
Ndio. Ndio.
Ukitazama vizuri, ile juzi nilikuwa nasikiliza kwenye mkutano wao mkuu, lakini nikaona bado yaani kuna hiyo changamoto namna ya kuiongoza timu, bado timu inaongozwa katika mizani miwili, kwamba kuna huyu ana sauti lakini pia kuna huyu ambaye ana sauti. Lakini ukirudi kwa Yanga, moja ya kitu ambacho wamekuwa favored nacho ni namna ambavyo taasisi inaendeshwa. Yaani ni nani ambaye ana sauti? Ni Rais Hersi. So naelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hata kikitokea kitu kwenye timu, anakuwa first ni mmoja tu, ni Rais Hersi. Kwa hata Hersi mwenyewe anajua kwamba hii taasisi iko katika mabega yangu. Sawa eh?
Ndio.
Yaani likitokea jambo hapa la kuitikisa taasisi, anaanza kutafutwa hapa ni mimi.
Wewe ndo wa kwanza. Ndio.
Sasa upande wa Simba likitokea jambo, Mangungu anaweza akaficha kichwa hivi akalala pembeni, sio naelewa vizuri eh?
Anaweza kwambia labda mimi sihusiki, labda hivi nimfuate huyu.
Magoli vidole vinanyoshwa kwa Magoli, au kuna muda vidole vinanyoshwa kwake Mangungu, Magoli ametulia zake tu, anasikilizia kiishe, maisha mengine afanyeje, yaendelee.
Ndio.
Yaendelee.
Yaani ni kitu ambacho tumekuwa tukikiaddress sana
Yeah.
Ndio.
kuhusiana na Simba, waandishi, wachambuzi, tumezungumza sana kuhusiana na Simba na tunaililia sana Simba kwa sababu nakumbuka 2018 kipindi Simba iko on fire,
Ndio.
Yeah.
huyu Mohamed Dewji tajiri wa Simba aliwahi kutweet akasema anahitaji kuiona hata Yanga nayo pia inafika level za Simba, na alikuwa ametarget kwamba anatamani amezungumzia kwa sababu anatamani kuipata ile ladha ya ushindani.
Za Simba, ndio.
Ni kipindi ambacho Young Africans hawakuwa vizuri kiuchumi na walikuwa wameyumba, na Simba ndio walikuwa na dominate soka letu la
Yeah.
Za Tanzania, ndio.
Tanzania. Sawa. Kwa hiyo Mo alikuwa ametarget kwamba anahitaji kuiona Yanga na yenyewe inafika level kubwa kwa ajili ya kuleta ushindani mkubwa sana kwenye soka letu, kwamba Simba yuko on fire, Yanga yuko on fire.
On fire, ndio.
Na ndicho ambacho wengi tunakililia kwenda kwa Simba, na target yetu ni kwamba tunatamani kuiona Simba nayo pia inanyanyuka pale ilipo, inapanda juu zaidi. Kwa hiyo hata Hersi ile siku ame portray kuhusiana na mashabiki wa Simba, ndio maana alivyojiwa akasema katika issue ya transformation challenge kubwa huwezi ukaisahau challenge ya
Poor governance.
Poor governance, ndio.
poor governance, si ndio? Na yeye ametolea mfano mashabiki wa Simba. Na siku tukahojiana tukasema labda mmoja tupe ushahidi kwamba kuna video ambazo mliwahi kuziona za timu 10, tuna timu 16 ligi kuu, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Labda tuitoe Yanga. Tuna timu zilizobaki zingine 15.
Yeah.
Atuonyesha kwamba hizi video bwana, hawa ni mashabiki wa Namungo, Mtibwa, sijui wapi, hawa walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kizuri na kilikuwa kina highlight kwamba Simba mnakokwama nyie ni hapa. Sio, unaelewa vizuri, nyie hapa ndiko ambako mnakwama.
Yeah.
Hakikisheni mnaweka hapo hapa ndiko ambacho hii transformation mmeweza mkafanyeje? Mmeweza mkafanikiwa.
Mkafanikiwa.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, mambo ni mengi kweli kweli na muda ni mchache, lakini hivyo hivyo ndani ya muda kwa mchache, mimi Florence pamoja na Hasani Sadam, lakini pia tupo na captain ambaye hajawahi kuwa na mambo mengi, anajaribu kuja kwenye anga za Martin Odegaard lakini bado hajafikia, ndugu yangu wa damu Alois Sagara. Kubwa zaidi tulikuwa tunaitazama kuhusiana na klabu ya Young Africans na kile ambacho amekuwa akifanya rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said, kitendo cha kuwa na anatembea bwana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa watu ambao wamesoma vizuri public relation watakuwa wanalielewa vizuri, na ndio maana tukasema na sisi kwa sababu tuna utaalamu kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu, lakini pia masuala ya taasisi za umma, basi ni jambo zuri sana kuja kuliaddress kwa umma. Nani ana cha kumalizia? Nitoe nafasi ya upendeleo kabisa.
Nadhani tumemaliza kila kitu. Hapo tumemaliza kila kitu.
Okay.
Mimi nilikuwa ambayo nilitaka kumalizia ni kile kile tu kwamba Simba nao wanabidi, kama Mo wakati ana twist hiyo 2018 anasema kwamba Simba nao wanabidi, Yanga nao wanabidi wapambane ili wafikie level yao. Sasa ni wakati wa Simba nao kuhakikisha kwanza wanatoa ai migongano ndani ya uongozi ili sasa na wao warudi pale, tuendelee kuiona Simba na Yanga, sio Simba aliyofungwa mara 6. Tunataka tu Simba ibadilike.